Kwa jina naitwa Happy Masenga, ni mkurugenzi wa idara ya mafunzo na maendeleo ya taaluma katika Baraza la Uuguzi na Ukunga. Idara hii ya mafunzo na maendeleo ya taaluma ambayo inaitwa Professional Development Service ina majukumu yafuatayo. Kwanza, ina jukumu la kusimamia mafunzo na ina jukumu la kuandaa mitihani na ina jukumu la kuhakikisha kwamba wauguzi na wakunga wanapata mafunzo ya kujiendeleza wanapokuwa kazini. Kwa hiyo kurugenzi ina vitengo viwili au imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo inasimamia mitihani, na katika eneo hili kurugenzi hii inahakikisha kwamba watahiniwa wote ambao wanakuwa wamemaliza katika vyuo vya uuguzi na ukunga wameweza kujisajili, kuomba mitihani ya usajili na leseni na kufanya mitihani hiyo. Na pia kurugenzi inahakikisha kwamba inasimamia mafunzo. Tunaposema kwamba huduma za mafunzo na maendeleo ya taaluma imegawanyika katika pia vipengele mbalimbali, ambapo kurugenzi hii inasimamia mafunzo kwa kuhakikisha kuanzia kuandaa miongozo mbalimbali inayosimamia mafunzo, lakini pia kuhakikisha kwamba vyuo vinavyoendesha mafunzo ya uuguzi na ukunga hapa nchini vinakidhi viwango na vigezo vinavyotakiwa katika kuendesha mafunzo. Kwa hiyo kurugenzi hii inawajibika pia kuhakiki vyuo hivyo na kuwaguide wadau mbalimbali ambao wanaendesha mafunzo au wanaomba kuanzisha mafunzo kuweza kufikia viwango hivyo, lakini pia kuendesha mafunzo kwa kuhakikisha kwamba wanazingatia viwango hivyo vya kitaaluma ambavyo viko katika miongozo inayoandaliwa chini ya kurugenzi hii. Lakini pia kurugenzi inafuatilia vyuo kuhakikisha kwamba vyuo vinatoa mafunzo kwa kuzingatia viwango ambavyo vimeainishwa katika miongozo ya kuanzisha mafunzo, na pia kuweza kufuatilia vyuo hivi kuona kwamba vigezo hivyo hususani kuwa na walimu wenye sifa wanaofundisha wanafunzi katika vyuo hivyo, kuhakikisha kwamba vyuo vina mahitaji muhimu ya kufundisha ikiwemo kuwa na madarasa, kuwa na vitabu vya kutosha, kuwa na vyumba vya kufundishia wanafunzi kwa vitendo, lakini pia kuwa na hospitali kwa ajili ya mazoezi ya wanafunzi hawa ili waweze kupata umahiri unaotakiwa. Kwa kuwa lengo la baraza ni kuhakikisha na kulinda umma wa Tanzania, katika eneo la mafunzo baraza linahakikisha kwamba wataaluma wanaotoka katika mafunzo haya wanakuwa na umahiri wa kutosha. Kwa hiyo katika hili baraza linafanya huo ufuatiliaji na kuhakikisha pia chuo kabla hakijaanza kutoa mafunzo kinaandaa au kinaweka mahitaji yale ambayo ni muhimu ya kumwezesha mwanafunzi anapokuwa katika safari yake ya kujifunza ameweza kufikia au kupata umahiri unaotakiwa. Kwa hiyo ndio jukumu haswa katika upande wa usimamizi wa mafunzo. Lakini sambamba na hilo, chini ya kurugenzi hii baraza huwa linaandaa miongozo mbalimbali ya kuweza kuendesha mafunzo hayo. Lakini pia baraza lina kupitia kurugenzi hii linahakiki mitaala inayoendesha mafunzo haya hapa nchini na kuweza kuipitisha mitaala hiyo mara baada ya kuhakiki na kujiridhisha na yale ambayo yako katika hiyo mitaala ikiwemo umahiri unaotakiwa kwa wanafunzi wanaosoma katika ngazi hiyo. Kwa hiyo kurugenzi hii pia inahakikisha pia inapitia mitaala na kuweza kuihakiki ili kuona kwamba imekidhi mahitaji ya umahiri unaotakiwa kwa program na kwa ngazi mbalimbali hapa nchini. Lakini pia chini ya kurugenzi hii tunafanya uhakiki na uorodheshaji wa wanafunzi wote wanaokuwa wameingia katika vyuo vya uuguzi na ukunga, na hii tunasema ni indexing, na kazi hii inafanyika kwa mujibu wa sheria na kanuni za Baraza la Uuguzi na Ukunga. Katika kanuni kipengele cha 14 kinaelekeza kwamba kila mwanafunzi anayekuwa ameingia katika vyuo vya uuguzi na ukunga anatakiwa awe amejisajili na amepata kuorodheshwa au tunasema indexing. Kwa hiyo katika process ya indexing chini ya kurugenzi hii tunahakikisha kwamba wanafunzi wote taarifa zao zimehakikiwa na kuweza kuorodheshwa katika mfumo au kumbukumbu za Baraza la Uuguzi na Ukunga, lakini pia kuwapatia kadi inaitwa indexing card.